Majeshi ya Ulinzi Jenerali Mkunda na maafande wote ambao wamejitambulisha, naomba itifaki izingatiwe kwa ajili ya muda, kwa sababu nilishawataja. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa leo hapa. Sisi kwetu ni jambo la kihistoria, lakini pia nadhani ni jambo ambalo pia Mwenyezi Mungu kapanga, kwa sababu wakurugenzi wangu wote wako hapa na wasaidizi wangu wakubwa wako hapa, kasoro makamu wa pili wa rais ambaye pia ndio mwenyekiti wa bodi ya ligi na mwenyekiti wa klabu ya Coastal Union hayupo hapa, nadhani yuko kisiwani Pemba na timu yake kwa ajili ya matayarisho ya ngao ya jamii. Lakini pia nichukue nafasi hii kukushukuru wewe na wasaidizi wako kwa kuweza kutukaribisha hapa, ikiwa ni pamoja na kukabidhi ile mipira ambayo niliahidi siku ile ambayo tulikutana wakati wa kuzindua akademi za michezo za jeshi. Afande Mkuu wa Majeshi, sisi Shirikisho la Mpira la Tanzania kwanza tunawashukuru sana jeshi kwa kuweza kuwa mkono wetu wa kulia kwenye mpira wetu wa nchi hii. Sio jambo la kificho, ni jambo la wazi kwamba mafanikio yetu makubwa hasa kwa timu za wanawake yametokana na mkono wa jeshi. Kama tunavyojua, tumeweka historia, timu yetu ya wanawake chini ya miaka 17 imepata nafasi ya kuwakilisha kombe la dunia kwa mara ya kwanza kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki, lakini kwa mara ya kwanza pia Tanzania, tukiwa na msaada mkubwa wa Jeshi la Kujenga Taifa. Afande Mkuu wa Majeshi, Jeshi la Kujenga Taifa limetusaidia sana, wakuu wa JKT wote ambao wamekuwepo katika kipindi ambacho mimi nilikuwa rais, na mchango mkubwa na mtu ambaye yuko katikati ni Afande Mabena ambaye yuko hapa leo kama mkuu wa utawala wa JKT, amekuwa pamoja na sisi pia kwenye timu zetu za taifa hasa za wanawake, zimepata hata nafasi ya kuweza kuhifadhiwa, kuweka kambi kwenye maeneo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini hata pia timu zetu za vijana wa kiume chini ya miaka 20 zimekuwa pia zinaweka kambi kwenye maeneo haya. Kwa hiyo sisi mpira wa miguu hatuwezi kuzungumzia mafanikio tuliyopata bila kulishukuru jeshi. Tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Afande Mkuu wa Majeshi, sisi kama shirikisho kwanza tukupongeze wewe kwa wazo lako la kuanzisha akademi za michezo za jeshi ambazo katika maelezo ni kwamba zitakuwepo nchi nzima. Sisi kama shirikisho tunajua ni michezo yote, lakini tunajua mchezo mkubwa ambao utakuwa una nafasi kubwa kwenye hivyo vituo vyako vya michezo ni mpira wa miguu. Na sisi niseme kwamba tutaendelea kushirikiana na jeshi, kushirikiana na wasaidizi wako kuhakikisha kwamba tunatoa sapoti yote ya ufundi pamoja na baadhi ya vifaa ambavyo tutafanikiwa kupata kwa ajili ya mchezo wa mpira wa miguu kwenye zile akademi ambazo zitaanzishwa. Mheshimiwa Afande Mkuu wa Majeshi, sisi kama shirikisho kwanza tuwapongeze kwa miundombinu ya kiwanja cha Jenerali Isamuhyo. Nimepita juzi na nilikuwa na wakaguzi wa CAF ambao walikuja kwa ajili ya kukagua kwa ajili ya miundombinu ya AFCON. Haiko kwenye mipango yetu ya AFCON, lakini niliona niwapeleke pale. Niliondoka nao, nililoiacha sio nilioikuta. Nilikuta kuna matengenezo makubwa yanafanyika na vifaa vikubwa nimekuta viko pale vimewekwa, manondo makubwa tu kwa ajili ya kuboresha uwanja. Nilisema nakwenda kuwaonyesha, lakini ile jambo limenipa sifa na limeipa sifa na Tanzania. Lakini pia waliniambia kama ni jeshi usiache. Sehemu kubwa za nchi ambazo zimefanikiwa katika mpira wa miguu kuna mikono ya jeshi. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hiyo kuwashukuru na kuwapongeza kwamba mmewekeza kwenye miundombinu ya mpira wa miguu ambayo sisi tunasisitiza iwe bora. Lakini pia niliambiwa kwamba kuna matengenezo yanafanyika kwa ajili ya kiwanja kingine cha mazoezi kwenye kambi ya Mlalakuwa, pia hilo nitoe pongezi. Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi, naomba katika matengenezo hayo ambayo yatafanyika pia usisahau uwanja wa Lake Tanganyika ambao unatumiwa na timu ya Mashujaa. Nazungumza hivyo kwamba matengenezo yanayofanyika Isamuhyo pamoja na yatakayofanyika Mashujaa, sisi kama shirikisho tutajitolea sehemu yetu kuhakikisha kwamba tunahakikisha hivyo viwanja vinakuwa na taa na ikiwezekana mechi hizo zichezwe usiku kama inavyofanyika kwenye viwanja vya Kaitaba, uwanja wa Majaliwa, uwanja wa Dodoma na uwanja wa Mkwakwani. Kwa hiyo sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba miundombinu itakapokuwa imekamilika, mingine ambayo inakidhi vile vigezo ambavyo vinastahili, na sisi tutakuja kuhakikisha kwamba kunakuwa na taa. Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi, sisi shirikisho la mpira wa miguu, mbali ya mpira huu wa Football 11, tumekuwa pia na mafanikio makubwa sana kwenye michezo ya beach soccer pamoja na futsal. Na katika kipindi chetu cha uongozi na timu yangu tulioko hapa, mwaka huu tunashiriki kwa mara ya tatu kwenye fainali za AFCON za beach soccer ambazo zinashirikisha nchi 8 kule Hurghada, Egypt. Kwa hiyo ni mchezo ambao umetuheshimisha, kama ambavyo tunasema AFCON tumeshiriki mara tatu, na lakini tunajumuisha na 1980, lakini katika beach soccer ni kipindi ambacho tumekuwepo kwenye uongozi ndio tumepata nafasi ya kushiriki mara tatu. Tulikosa mara moja tu mwaka jana, tulitolewa na Malawi kwa aggregate ya goli la ugenini. Lakini pia kwenye mashindano ya futsal ambayo mwaka huu tulishiriki mara ya kwanza, tumeweza kufika hatua moja kabla ya kwenda AFCON baada ya kutolewa na Namibia kwa aggregate pia ya goli la ugenini. Lakini katika mashindano hayo ambayo makamu wangu wa kwanza ni mjumbe wa kamati ile, timu ambazo zinafanya vizuri ni timu ambazo zinashirikisha majeshi. Timu ya Senegal, timu ya Egypt, timu ya Mozambiki na timu nyingine ambazo zinafanya vizuri. Kuna moja nimesahau hapa kwa sababu sisi sasa hivi ni namba 5 Afrika kwa ajili ya beach soccer. Kwa hiyo maono yetu ni kwamba kama jeshi litaingia kwenye michezo hii ya futsal na beach soccer, sisi siku sio nyingi tutaenda kombe la dunia. Tuna mafanikio ambayo tumeyapata. Nichukue nafasi hii nipende kuaga.
Maana Mashujaa pamoja na JKT, Athmani Nyamlani, makamu wa kwanza wa rais wa TFF. Nashukuru sana kufahamu. Nitaendelea kuwataja wote ili niweze kuwajua vizuri. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habarini za mchana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Kama ilivyo ada, na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kufika siku hii ya leo, ambayo ni siku muhimu sana kwa sisi kuja kupokea msaada wa vifaa vya michezo kutoka kwa Rais wa TFF, hasa mipira. Tumepata mipira 500. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu tukufikisha kwenye hii siku ya leo.
Lakini kikubwa sana basi nimshukuru sana Rais wa TFF Mheshimiwa Walance Karia pamoja na timu yake nzima iliyofika hapa leo kwa ajili ya misaada hiyo. Kwetu sisi tunaona kama ni neema vile, sababu kwanza tunaona kabisa kwamba sasa tumetambuana, yani serikali au chama cha mpira kimegundua kwamba jeshi nayo ni wadau wakubwa kwenye michezo, na ndio maana tunafikia kwenye hali hii, mnakuja mnatusaidia, tunapata vifaa kama hivyo, kwa maana kwamba basi michezo iweze kuendelea, nchi yetu iweze kuendelea, iweze kupiga hatua kutoka tulipo, basi tuende kwenye level nyingine. Hapo awali tulikuwa kwenye level nyingine kwenye upande wa michezo mingine. Unajua jeshi lina michezo mingi sana, kuna riadha, shabaha mingi sana, gongo. Lakini leo tumepata misaada ya upande wa mpira wa miguu, tumepata mipira, tumeambiwa ni saizi ya watoto kuanzia miaka 6 mpaka 14. Tunashukuru sana kwa sababu tuko kwenye ile mchakato wa kuanzisha Military Sport Academy ambazo zitakuwa nyingi Tanzania. Kwa hiyo mipira hii itatufaa sana. Tumepata mipira 500 kwa leo, lakini ahadi ulioitoa tarehe 12 Machi mwaka 2024 mwaka huu, pale ulipokuja, kama ilivyosemwa vizuri, ulipokuja wakati nakabidhi mabasi kwa ajili ya timu zetu mbili za jeshi, JKT na Mashujaa, ulitoa ahadi ya mipira 1000. Leo tunashukuru umetimiza mipira 500, kwa hiyo bado kuna ahadi ya mipira 500. Ishie kwenye mipira tu hii ya Sports Academy. Basi ukipata msaada mwingine hata kwa hizi timu zetu kubwa, tunakukaribisha, tunakuomba uweze kutusaidia. Natambua mengi yameshasemwa, mimi nimepewa jukumu la kushukuru tu, kusema asante kwa kile ambacho kimeshafanyika, kwa sababu mipira yenyewe tumeshaipokea tayari. Kwa hiyo nisiwe mzungumzaji sana, nirudie tena kuwashukuru sana. Shukuru sana wewe Rais wa TFF pamoja na timu yako nzima uliokuja nayo hapa, na mimi nikahakikisha nimeleta timu yangu nzima ya majenerali wako hapa. Hii ni kuonyesha ukubwa wa tukio hili ambalo tumeenda kulifanya, tumelifanya siku hii ya leo. Lakini yote kwa yote, na mimi nichukue fursa hii tena nimshukuru sana rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa moyo wake wa kupenda michezo. Kweli nyinyi wenyewe mnaweza mkaona jinsi rais anavyopenda michezo. Mkiangalia siku ya jana na juzi, mmeona jinsi rais wetu anavyopenda michezo. Michezo iko mingi, lakini tumeona jana na juzi kwenye upande wa mchezo wa mpira wa miguu ameshiriki tokea huko alipo kuwapongeza wale wote walioanzisha au waliofanya matukio ya jana na juzi. Hii yote inaonyesha kwamba rais wetu anatuunga mkono kwenye upande wa michezo. Sasa tusipoteze nafasi hiyo. Rais wa TFF, kama una kiongozi wa juu wa nchi anaunga mkono mpira wa miguu, usije ukapoteza nafasi hiyo hata kidogo. Mheshimiwa Rais amediriki hata kutoa fedha zake kwa ajili ya kuongeza hamasa kwenye mpira wa miguu. Goli moja sijui milioni 5. Inapanda kidogo goli moja milioni 10. This time wamesema goli moja mpaka milioni 20. Itafika mahali tutafika. Na hajaahidi kule wale watakao kwenda kwenye fainali. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye ameonyesha nia ya dhati kabisa kupenda michezo. Sisi kwetu huku jeshini tulishamtambua muda mrefu kwa sababu amekuwa anatusaidia kwenye bajeti zetu. Unajua Mheshimiwa Rais Yeye ndio mwenye bajeti yote ya kuliendesha jeshi. Kwa hiyo ukiona juhudi zote tunazozifanya kwenye upande wa michezo, basi mkono wake jua upo juu yake. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuunga mkono hizi juhudi tulizonazo. Mheshimiwa Rais wa TFF, umezungumzia swala la mchezo wa beach soccer. Beach soccer kama alivyosema vizuri, na COT, sisi kwetu jeshini michezo ni kazi. Nafikiri mnatambua hilo. Michezo kwetu sisi ni kazi, ni sehemu ya kazi. Kwa hiyo tunalichukua kama lilivyo, kama ulivyoliwakilisha kwetu, tunaenda kulifanyia kazi. Nasema huwa tunacheza lakini sio kwa kiwango kile. Lakini kwa sababu umeiona fursa hiyo ipo, basi nichukue fursa hii nimuelekeze COT pamoja na mkuu wa utawala wa JKT ambaye ni Hans Brigadier General Mabena walifanyie kazi kwa kina.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.